Naam, ni mara nyingine na siku nyingine tena tunakutana kupitia Thinkers TV na kipindi hewani ambacho kinakujia kupitia YouTube channel yetu ya Thinkers TV ni Barabara Salama, ambayo tunaendelea kukufahamisha au kukupa faida ya kielimu zaidi kuhusiana na usalama barabarani. Kama kawaida yetu, niko na pacha wangu Mwalimu Mwakimwagile kama unavyotuona hapa, na tuko tayari pamoja na pacha yetu mwingine watatu Peter 255 akiwa nyuma ya kamera kuweza kusogezea yale mazuri yote pamoja na kufahamu ni kipi ambacho unatakiwa kuweza kukifanya ukiwa barabarani na kipi ambacho unatakiwa kuweza kukifanya unapokuwa barabarani. Mwalimu, habari yako?
Salama salama.
Kwema kabisa.
Kwema kwema.
Leo mimi nisianze kusema kwamba tuna nini, nataka uambie watazamaji wetu kupitia Thinkers TV ni kitu gani ambacho tumeweza kuandalia siku hii, alafu tuendelee na mengine.
Kitu ambacho tunaletea leo ni alama za barabarani. Yaani watu wanatakiwa wafahamu kwa upana zaidi alama ziko za aina ngapi, za namna gani zinafanya kazi na zinaonekanaje. Hilo ndio ambalo tumeliandaa leo. Naam.
Sasa hizo ni alama za barabarani ambazo tunakuletea leo. Nataka tuweze kufahamu kwanza, mwalimu, hizi alama za ambazo tunaziangalia ni alama za aina gani?
Tunapozungumza alama za barabarani tunazungumza alama zote za ambazo ziko katika nguzo ama vibao barabarani kwa ajili ya kumelewesha dereva nini cha kufanya barabarani, sambamba na michoro, hatutaacha michoro pia ambayo iko sakafuni. Naam.
Sawa. Najua kwenye alama pia huwaga zinakuwa na makundi yake, na alama hizi ambazo tunaziangalia hizo alama za barabarani pamoja na michoro yake ipo kwenye makundi ya namna gani au yamegawanyika katika makundi mangapi?
Kuna alama za amri, alama za onyo, alama za taarifa na alama za kuelekeza. Sambamba na hapo kuna michoro ya sakafuni. Naam, lakini leo tutajikita zaidi kwenye alama za amri. Naam, naam.
Amri, unajua mwenyewe ukiambiwa amri ni lazima utii. Yaani amri haina kuuliza uliza wala haina kupindisha pindisha. Unapoambiwa usifanye, usifanye, fanya, fanya. Mwalimu, tuweze kuona kundi la kwanza la alama za udhibiti hizi au kundi la udhibiti ni ipi ya kwanza kabisa tunaanza nayo?
Kama nilivyosema awali, kwenye hizi alama za udhibiti ziko mafungu manne, ambapo fungu la kwanza ni kundi la udhibiti. Hilo ndio la kwanza. Kundi hili linakuwa na alama ya pembe tatu ambayo nchi yake inaangalia chini. Alama hii inadhibiti, ambazo ziko chache sana barabarani alama hizi, lakini kazi yake kubwa ni kudhibiti watumiaji wa barabara. Kwa mfano, ukutana nao kwenye pembe tatu, kwenye njia panda, unatakiwa usimame. Haijakwambia stop, lakini unatakiwa usimame, uwapishe wanatokea kulia kwako. Ukiingia watu kuna mtu anatoka kulia ni kosa. Wewe umeambiwa usimame. Hii alama inazungumza. Hizi alama zinasema. Kundi la pili ni kundi la amri. Hizi ni alama zenye umbo la rangi ya blue. Alama hizi zinakupa mfano labda kibao ukifika kwenye kimzunguko roundabout. Pale inakupa kuna alama ya kibao cha blue kinakwambia pita kushoto. Ile inakukoma ndio kupita kushoto. Ukipita kulia umeharibu utaratibu na utagongwa ama utakuwa umefanya kosa. Kwa hiyo alama hizi zina command. Kibao cha duara cha blue kazi yake ni kukucommand dereva, unafanya tukio lililoambiwa kwenye ile kibao. Lazima ukifanye. Naam. Baada ya hapo kuna kundi lingine la katazo. Ili na prohibit, linakukataza kufanya jambo ambalo hutaki kulifanya. Kwa mfano kibao cha blue kinakupa kibao cha duara cheupe kimewekwa mstari uliokata nasema horizontal nasema kwa ulalo, maana yake no entry, usiingie barabara hiyo. Hiyo inakukataza kuingia kwenye barabara ile. Ama kibao kina alama imekatwa kwa mstari, maana yake labda ni alama ya P ya parking imekatwa, maana yake huruhusiwi kuegesha gari katika eneo hilo. Kwa hiyo hizi ni alama za katazo ambayo inakuwa kibao cha duara chenye mji mweupe na mstari wa kukata mwekundu. Na kundi la nne ni kundi la hifadhi. Kundi hili lenyewe zinakupa maelekezo fulani fulani. Maana mfano hapa ni sehemu ya mabasi. Kinakuwa kipindi kibao cha msema mstatili, sio square, akiwi mraba. Inakuwa cha mstatili. Kinakupa maelekezo fulani. Kwa mfano labda hapa ni parking ya taxi, hapa ni parking ya dakika 5, hapa ni parking ya dakika 10, hapa ni egesho la mabasi, hapa ni egesho la kitu fulani. Hivi ni vibao vya kundi la kudhibiti.
katika makundi haya manne niliyozungumza, ambao kundi la kwanza linadhibiti, la pili amri, la tatu katazo, na la nne ni kundi la hifadhi. Na
Na katika haya makundi tu kuna mengine labda kwa kuto kufahamu, mwingine anaweza akaona labda ni alama labda kiwaga zinakuwa na sana sana rangi ya blue ambayo imekuwa ikitumika, ila kuna mwingine ambaye anaziona tu hizi alama haelewi, labda akiona imekatwa hajui hapa ni sehemu gani. Ndio sasa ile kwamba unaambiwa bwana usifanye jambo fulani hapa, lakini mtu amekuwa analifanya. Bwana je, ile ni kutokujua hii swala zima la au kutokuwa na hii elimu ya kuhusiana hizi alama, au ni kwamba ni kusudi tu watu ambao wamekuwa nao ambao watumiaji wa barabara?
mambo ni mawili. Jambo la kwanza, watu wengi wanakosa elimu ya usalama barabarani. Wako barabarani wanaendesha, lakini elimu ya usalama barabarani wanaikosa. Kwa mfano, kundi hili kubwa la watumia pikipiki ya miguu miwili, wengi wameingia pasi na kufahamu elimu ya barabarani. Lakini jambo la pili ni kutokuwa na utii wa sheria. Hawa ni wanakiburi tu, anajua hapa kuna mataa, natakiwa nienende kwa mujibu wa taa zinavyoruhusu, lakini yeye anaamua kufanya vile ambavyo anafikiria kufanya. Kwa hiyo makundi ni hao mawili.
Kuna baadhi ya sehemu labda tunaweza tukapita, unakuta kuna alama nyingine hazipo, mwanzo zilikuwepo, au unakuta labda ni katazo, au labda umewekewa kibao cha duara, kile labda umewekewa kwamba ni kilomita utembee labda spidi ya 50, lakini baada ya sehemu kipande fulani unakuta imekatwa. Ile hii nayo ipoje?
Alama yoyote kama alama inakuwa inafanya kazi kuanzia pale ulipoiona mpaka pale itakapofika mwisho. Kwa hiyo kwa mfano umekutana na kibao cha mwendo kwamba nenda kilomita 50 kwa saa. Mwisho wa eneo hilo la udhibiti utakutana na kibao kama kile kile cheupe kimewekwa namba ile kama ile uliyokutana nayo mwanzo, kama ni 50, ni 80, ni 30, lakini imekatwa kwa mistari ya kijivu, aidha mitatu, minne ama mitano, inategemea na aliyeweka kibao hicho aliamua kutumia mistari mingapi. Naam. Hapo ndio mwisho wa eneo la udhibiti. Baada ya hapo alama ile inakuwa imekufa. Inakuja alama nyingine ambayo itakutana nao mbele. Naam.
Lakini kuna ung'oaji hizi alama wakati mwingine kwamba unafika unakutana na tochi hizo ingine barabarani.
Sasa kwa mfano ni dereva. Dereva aongei na mtu wa nje ya gari au ndani ya gari, anaongea na kibao. Kibao kimekwambia kilomita 50. Hujakutana cha kumaliza. Kwa nini umalize wewe? Na vile na 50 ndio mpaka kutana na maelekezo mengine.
Kwa kutana kingine.
Hata kama itakuwa ni umbali gani. Naam, kwa sababu inawezekana pia wewe ukadhani kwamba kibao kimeng'olewa, kumbe kibao hakijawekwa kutokana na kwamba eneo linaloingia ni la namna fulani. Kwa mfano kibao kiwe Majani Mapana pale Field Force. Kutoka Field Force mpaka unafika hapa tuliposimama kwenye mataa ni eneo la makazi. Sheria inakwambia 50, hata kama kibao hamna. Sheria inakwambia 50, kilomita 50 kwa saa. Kwenda kinyume na hapo unatenda kosa. Kwa hiyo tusifikirie kwamba kitakuwa kimeng'olewa. Hapana, usifikirie hivyo. Na hata kiking'olewa utaandikia barua. Kitakuwa kimeng'olewa kwa mujibu wa engineer.
Sawa sawa.
Engineer in chief ameona kwamba hapa kitutoe tuweke alama 50. Naam.
Kwa kwamba kumbe wanajifunza na wanajua kwamba unapokuwa eneo la makazi kama hapa mjini ni spidi 50, lakini kwa hiyo nyingine wanafanya kusudi tu.
Naam. Yaani kama mtu amejifunza udereva na akaenda tofauti na hivyo anafanya kusudi.
Kwa wengine ni mtaa, kwa sababu tumejifunza mtaa tunajua tu kukanyaga.
Ndio lile kundi la kuamua kuvunja sheria kwa makusudi. Ama ni kundi lile la kwamba hajui nini kinachoendelea. Naam.
Hao ndio sisi wengine tunajifunza mtaa tunajua tu kukanyaga breki, mafuta na kunyosha steering tu basi.
Kwamba hapa inaenda, hapa inasimama, biashara imeisha.
Cha kuongezea kuhusiana na alama hizi au hizi za udhibiti.
Nitakachoongeza hapa ni umuhimu wa hizi alama. Kama nilivyosema awali kwamba dereva anaongea na vibao, haongei na mtu mwenye sauti, wala hapigiwi simu wala haandikiwi barua. Unapoongea na vibao, kwa hiyo anatakiwa dereva kila muda anatakiwa ahakikishe anasoma kibao cha upande wake wa kushoto, na ikiwezekana wakati mwingine upande wa kulia. Inawezekana ikawa kuna kitu mbele, lakini kibao kile kimewekwa kimakosa upande wa kulia, kitakusaidia wewe. Kwenye miteremko, bango kubwa limeweka, naambiwa limewekwa alama ya gia, halafu ameandika low, yani gia iwe chini. Maana yake kuna mteremko ambao unahitaji gia kubwa. Kwamba tupia gia yako huko huko juu, huko chini hutopata nafasi ya kutupia gia hii. Milima kama hiyo ipo. Lakini dereva amekutana na kibao sema hii nitasogea mpaka pale ndo nitabadilisha. Fika pale kanyaga clutch, akiweka kitu inakataa, inabaki free na mwagika. Kwa hiyo ni uzembe. Kwa hiyo umuhimu wa vibao hivi ni kwamba vinapiga kelele. Dereva anatakiwa avisikilize hivi vibao. Yaani vina sauti kuliko mtu.
Naam. Kwa hiyo ni muhimu kuviangalia ili kuepusha madhara makubwa ambayo yanatokana na kutokufuata vibao hivi.
Kwa hiyo ni kwamba mwalimu anataka kusema kwamba hizi alama za barabarani zinaongea kuliko watu wa nje.
Lugha ya barabarani ni vibao, ishara na alama. Kama hujaweza kuona mchoro kwenye sakafu, hujaweza kuona ishara ya askari, hujaweza kuona kibao, wewe ni kiziwi wa barabarani. Lazima ukutwe na maafa.
Sasa kama hujaona hivi vitu vyote na hujui kuvifuatilia, basi ni kiziwi wa barabarani. Si maneno yangu, ni maneno kutoka kwa mwalimu Mwakimwagile kuhusiana na alama hizi za udhibiti na pamoja na makundi yake takriban manne tumeweza kuyatazama hapa kupitia Thinkers TV. Tukiwa tunahitimisha, mwalimu, tuambie la mwisho ni lipi la kuzungumza tuweze kufunga kipindi chetu kwa leo.
Ni vyema tukawa na elimu ya barabarani kabla ya kuingia barabarani. Na wale ambao utagundua kuna mtu hana elimu hiyo, utumie udereva wa kujihami ili kuweza kumsaidia huyu mtu. Sababu ukijihami wewe hatakufikia yule mtu. Lakini wewe ukienda kama anavyoenda yeye, hamtafanikiwa, lazima mtakutana na matatizo barabarani. Naam.
Kwa inabidi wewe mwenyewe pia uwe na tahadhari pindi unapokuwa barabarani na kuweza kuangalia au kupitia hivyo vibao, kwa sababu hizo ni sheria ambazo zimewekwa, si kwamba vimewekwa kupendezesha tu barabara, kwamba unaona labda ni mapambo tu kama mapambo yako alivyokuwa nyumbani unavyoweka picha nyumbani, lakini alama hizi za barabarani ni alama ambazo zinazungumza na ukizifuata basi usalama wako utakuwa ni mkubwa zaidi kuliko pale utakapozipuuza. Mimi ni Chris Kiondo, nyuma kamera ni Peters 255 na mwalimu Mwakimwagile. Usalama barabarani unaanza na wewe mwenyewe, sio mtu mwingine atakuwa anafanyia usalama wako.